Eti tunaangalia matukio ya mchezo gani?
Ni mchezo wa ligi kuu, Kagera Sugar akicheza na Yanga. Yanga mchezo wao wa kwanza, wenyewe wakisema ligi ndio inaanza leo hii.
Ila watoto wa Jangwani kwa ujumla, wapenzi watazamaji.
Karibu sana uendelee kufurahia show za NBC Premier League kutoka uwanja wa Kaitaba. Hapa ni Bukoba mkoani Kagera.
Namna hiyo, na mimi ni SIXTONNYTZ aka chekeshaji la kafu, na wewe ni nani?
Mimi ni Pascal Kabombe, tayari kukujuza kwa dakika zote 90.
Namna hiyo, moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Stephane Aziz Ki kwenye 1 na 2. Tanguliza nzuri sana ndani. Prince Mpumelelo cheza na kao zuri Chalamanda.
Twende katika tukio la pili.
Cheza ndani kule tena imesuswa. Prince Dube kwenda nje ni kona. Cheza maridadi sana goalkeeper Ramadhan Mohamed Chalamanda.
Apewe maua yake kipa. Twende katika tukio la tatu.
Maxi ameipiga katikati ya wachezaji wawili kumtafuta Stephane Aziz Ki ndani ya boksi. Aziz Ki cheza na Prince Dube. Dube
Amekosa, kila mtu anashangaa.
kwamba imekuwaje Dube pale amekosa. Ilikuwa kwenye njia nzuri sana. Kama anapiga yeye akamwachia Dube.
Tuseme haikuwa bahati ya Prince Dube. Twende katika tukio la nne.
Maxi Mpia Nzengeli. Maxi. Maxi!
Anafunga goli la kwanza Max, sio tu kuchomekea, anajua.
Lakini hata kufunga pia anajua. Waliomaliza na magoli mengi msimu uliopita Yanga, yeye yuko kwenye top 3.
Namna hiyo.
Goli la kwanza la mabingwa watetezi Young Africans linafungwa na Baba Paroko Maxi Mpia Nzengeli.
Namna hiyo, Prince Dube amekosa nafasi kaza wa kaza, lakini hii.
Lakini hii itaenda kuzungumza na nyavu kwa herufi kubwa. Wanatangulia wananchi kwenye uwanja wa Kaitaba.
Twende kwenye tukio la tano.
Ameiacha, imeingia ndani kwa Boka. Boka anaingiza ndani kule, inakosa mtu kumalizia ile. Aziz Ki kapishana nayo.
Twende katika tukio la sita.
Pembeni kule imeombwa na Dube. Prince Dube cheza na Okoko mara nyingine tena Chalamanda.
Huyu kipa apewe maua yake. Twende katika tukio la saba.
Nataka kufanyaje beki kule? Aziz Ki anaingia ndani ya boksi. Nafasi kwa Yanga anaekewa huku. Pacome cheza na ukamata goalkeeper Chalamanda kwa mara nyingine.
Namna hiyo, ila wapenzi watazamaji,
Uendelee kufurahia popote pale ambapo unatazama Azam TV, ni burudani kila popote pale, haijalishi uko Mtwara, uko Arusha.
popote pale ulipo unapata burudani kupitia Azam TV. Twende kwenye tukio la nane.
Ndio kibendera kiko chini, nafasi ile kwa Kagera, tumbukiza ndani huku, anacheza goalkeeper anapoteza timing ile.
Twende katika tukio la tisa.
Amelazimisha kuingia nao ndani Mzize ndani ya boksi, kipa ametoka, nafasi ile kwa Yanga, namna gani Chama ndani ya boksi lile.
Twende kwenye tukio la 10.
Advantage wamepewa Stephane Aziz Ki, tumbukiza ndani kule kumtafuta Mzize.
Clement Mzize anawapelekea moto Kagera Sugar.
Dakika za jioni,
Namna hiyo.
bila shaka wanaomtaka wanaona kuna kitu kwenye uchezaji wake.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Alianzisha mwenyewe akampa Stephane Aziz Ki. Azizi akamwambia usilale japo umeangushwa, nyanyuka.
Ndani ya 18 hakutaka hata kutuliza mpira.
Atulize ili iwaje? Atulize ya nini?
Wapenzi watazamaji,
Dakika 90 zimemalizika.
waliofungwa ni Kagera Sugar, ila wanaoumia na kuteseka ni Simbilisi aka watoto wa Mudi.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.